Katika mtaa wa mabanda ya Kibera jijini Nairobi, Abdul Hussein anawasaidia wasichana na wanawake kwa kuwafikishia pads na mahitaji mengine, hasa msimu huu ambao wazazi wengi wamepoteza ajira kutokana na janga la Corona. Hubbah Abdi ana taarifa zaidi.
Wa mtaa, si ndio? Sasa umemkaribisha.
Baada ya kushuhudia mahangaiko na tabu walizokuwa wakipitia watoto wa kike katika mtaa wa mabanda wa Kibra, Abdul Hussein alipiga moyo konde na kufanya jambo ambalo wengi hawakulitarajia kwa kujitolea bila ya ufadhili wowote kununua sodo na kuwasambazia watoto wa kike katika mtaa huu, jambo ambalo liliwashangaza wengi.
Nimeona watu wale wamekuwa kichampion issue ya menstruation imekuwa tu ni women women. So niliamua kuwa part of the process juu ya nini? Menstruation is not a women issue, it's a human issue. So mi ndo nikaamua nijitokeze at least tuanze tuoneshe wale pia women wako pale wanafanya isikuwe ni shughuli yao peke yao. Na pia the other thing, tunataka kutoa ile shame because tuko na watoto wasichana, hata wamama zetu wanafanya hiyo menstruation inakuwa ni kama shame. Ukihave menstruation inamaanisha hiyo sio damu mbaya. Menstruation is not a curse.
Akishapokea majina na idadi ya wasichana wanaohitaji sodo, Abdul huwatembelea na kuwapa ushauri kabla ya kuwapa sodo. Yote haya kwa ajili ya kuzuia mimba za mapema, kwani imebainika kuwa wasichana wengi hapa hushiriki katika ngono ili wapate pesa za kununua sodo.
Periods, hakunaga mtu ati anajuaga date yake ama nini. Inaweza kuja kupata kwa ile situation hauna. So hiyo ndo basically pia tunaona venye tunaweza saidiana na hao na tuone ni njia gani tunaweza epuka na hizo issue za menstruation, ama yeye kukosa kwenda kwa boyfriend ama kukosa mwingine saa zingine ku have sex. So hizo ndo zile basically.
Baada ya kipindi kirefu cha kufanya kazi hii bila kuungwa mkono, hatimaye jamii imeanza kumuunga mkono Abdul. Maimuna Mohamed, mwanaharakati hapa Kibra, ni mmojawapo wa wale waliojitokeza kusaidia juhudi hizi, kwani masaibu ya kukosa sodo ni mengi.
Wengine wanatumia tissue ama cotton wool ama vitambaa, sana sana vitambaa, hawajui mambo ya pads. Na wengine hata wanaficha, wanatumia tu hata mattress, godoro, na wanabaki na shida. Unakuta mtu ni mgonjwa, ana harufu, yani mambo mingi, hata unashindwa kuongea.
Violet Adeso amepokea sodo kwa niaba ya mwanawe wa kike, ile anahisi kuwa kuna kibarua cha kuwaelimisha watoto wa kike kuhusu hedhi, kwani wengi wao hulichukulia kama jambo la aibu.
Wazazi hawako free na watoto wao, na hiyo kitu ya aibu ndio inaleta kutoelewana kati ya mzazi na msichana, na ndio kwa upande mwingine inaweza shutumu msichana hata aende nje, aende akafanye makosa, maybe kukutana na mwanaume na ili alale na yeye ili apate pesa ya kununua hizi pads.
Idadi kubwa ya watoto wa kike wamekuwa wakipata msaada wa sodo kutoka kwa wahisani, hasa wakati wanapokuwa shuleni, lakini wakati huu ambapo wako nyumbani, asilimia kubwa imekosa msaada huu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.